Milioni 20 tu zimetosha kumdhalilisha Irene Uwoya na video zake za utupu kuvuja mitandaoni.
Walikuwa wanauliza kwani wana shida ya kuona nini?
Wanataka kuona staili gani?
Wanataka wakaambiwa wanataka waone style, wakasema style gani wanataka waone nini?
Ya aje? Mende.
Alafu mwenyewe akashangaa kuambia, anashtuka kuambia kuna connection yako.
Mm.
Connection ilivuja, ilirekodiwa mwaka 2018 na
Na ni muda alikuwa mweusi.
mtu aitwaye Alawi Junior.
Da.
Just to put my opinion, just to put my comment on the issue ya kuvuja kwa picha za utupu za Irene Uwoya ambazo zilichapishwa kwenye ukurasa wa Instagram na Mange Kimambi na kisha kupeleka kwenye application yake ambayo amekuwa akiweka umbea tofauti tofauti na mambo ambayo kidogo yanakuwa sio mazuri, kwa maana ya kwamba yanadhalilisha utu wa watu wengine. Lakini just to put my comment, kuna wakati fulani inawezekana Irene Uwoya amekuwa na tatizo fulani kichwani. Unamuona ni mtu fulani charming, mtu fulani anajituma, mwanamke fulani ambaye ni wa kitofauti sana, lakini kuna mambo ya ajabu amekuwa akiyafanya. Alishapitia swala moja la kudeti na mtoto mdogo kabisa, Dogo Janja, ambaye pia ni msanii wa Bongo Flava by that time akiwa ni mdogo. Hata sasa ni kwa ukilinganisha umri wake kwa sasa na yeye still ni mdogo. Kitu ambacho ilipelekea hata mama yake kukasirika sana na mama yake kutokutaka kufanya interview yoyote kwa sababu haikubarikiwa na ndugu zake ama watu wa karibu, na ndoa ilifungwa hivyo hivyo kwa lazima. Lakini huyu huyu Irene Uwoya ni mwanamke ambaye wa Bongo Movie ambaye ameonekana akiwa anakula bata sana, ni mtu ambaye ana hela, anaonekana mtu anafanya biashara zake na vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu kadhaa vimekuwa vikimshushia heshima yake, especially vitu kama hivi, kuvuja kwa hizo picha za utupu, kwa hilo tukio ambalo aliweza kufanya kufunga harusi au kuolewa na mtoto mdogo kama Dogo Janja. So inamdhalilisha kwa kiasi fulani ama kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho pengine yeye hawezi kutambua ama hawezi kujua. Cha ajabu zaidi ni mtu ambaye pay attention na hivyo vitu, is like ni vitu vya kawaida sana kwake, lakini vinaharibu brand yake kiukweli. Huwezi kuchukulia poa swala la picha za utupu kuvuja licha ya kwamba sio yeye, lakini chanzo kikubwa cha picha hizi kuvuja ni aina ya wanaume ambao wanatoka nao. Look at huyo ambaye inasemekana ndo amevujisha hizo picha ambaye ni wanasema ni Alawi Junior. Look at him, ni mwanaume wa aina gani? Yes, he's a smart guy, lakini he's a smart physically, lakini mentally vipi? Umeelewa? So kuna wakati mwingine unahitaji kudate na wanaume, sio kwa sababu una date na mwanaume kwa sababu ni it's just smart outside, na ni kwa sababu unashoboka na umaarufu fulani au nini, lakini sometimes you have to be very careful. So hichi kitu Irene Uwoya anatakiwa kufanya hivyo, na kwa superstar mwingine yoyote wa kike lazima azingatie hilo, na pengine hata kwa wa kiume, kwa sababu don't look outside ya mtu ukasema hapa yuko smart, lakini sometimes you have to test the brain ya huyo mtu ambaye unatoka naye. Na mambo ya kujishuti, okay, ni sehemu ya mapenzi, lakini ni vizuri sana kuzingatia utu, dignity ya mtu, kwa sababu ni tatizo sana ya Irene Uwoya amekuwa anapitia matatizo.